Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto. Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto. Siku ya jana Hamisa bwana aliweza kuposti picha zake katika muonekano fulani hivi mzuri na nini, amependeza na nini, na Aziz Ki bwana akavunja ukimya. Jamaa akaja hapa akacomment na kusema mine forever, kwamba bwana Hamisa Mobetto ni wake daima. Kuna watu ambao walisema eti oh, Hamisa bwana anavaaje hivyo, anaposti mitandaoni, anajibinua binua mitandaoni, anambinulia nani mume wake yuko mbali, anampa pressure mume wake, lakini kumbe mume wake yeye hana shida yoyote. Anaamini kwamba Hamisa ni wake daima, kwa hivyo hakuna pressure, hakuna wasiwasi. Sasa baada ya kuwa Aziz Ki amesema hivyo kwamba mine forever, Hamisa akaja akamjibu Aziz Ki kwa kumwambia kwamba my husband in this life and the next, nakupenda sana. My husband in this life and the next, nakupenda sana. Lakini Hamisa pia akaja akamjibu shabiki hapa anajiita Julius Emmanuel anasema mbona dada yetu hajakujibu Aziz Ki au unashoboka mkuu? Saa hiyo Hamisa alikuwa bado hajamjibu Aziz Ki. Hamisa akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba wewe hebu mkome mume wangu please, wewe mkome mume wangu. Anajiita Rehema akaja akasema Julius ye kushoboka kwa mke wako sio dhambi. Huyu akaja akasema looks like Aziz Ki, looks like you are the only happy married man, kwamba Aziz Ki bwana ndo mwanaume pekee mwenye furaha aliyeoa, no regrets, kwamba hakuna kujutia. Huyu anasema we love you guys. Hamisa Mobetto safi sana, mume analindwa kwa gharama zote. Hamisa akacheka kweli kweli kwa jibu ambalo umempa Julius. Huyu anasema Hamisa akacheka kweli kweli. Hamisa bora umemjibu, watu wana majungu sana. Huyu anasema kwamba ikawa heri, mashallah. Hamisa safi sana. Julius mke wake kakwambia umkome mume wake. Huyu anasema Hamisa akacheka kweli kweli. Huyu anasema Julius, mbona ni Emmanuel alafu unaleta tabia za Emanuela. Huyu anasema kwamba Hamisa tena mkome kabisa. Huyu anasema kwamba Hamisa Ki forever. Hamisa dada yangu, na iwe hivyo siku zote, wewe ni mfano wa kuigwa kwangu. Uishi sana na Mungu akupe maisha marefu na mazuri, wewe pamoja na mumeo na familia nzima kwa ujumla, na wapendeni sana mashallah, amen. Huyu anasema Hamisa Maya kaiki moja love. Huyu anasema Julius, watu mnashobo. Watu mnashobo na maisha ya watu rubbish kabisa. Huyu anasema kwamba Hamisa safi sana na akome haswa. Watu wanahashua hatari. Hamisa nipe fimbo ya mpera alafu rudi nyuma kidogo nimpunguze kielele. Julius cheki huyu mjinga naye hivi unajijua kweli wewe? Ashoboke kwa mkewe tena wa halali kabisa. Anasema sio mambo ya sogea tukae. Next time learn to mind your own business, ya watu yatakuaibisha. Huyu anasema kwamba Julius cheki ulivyoumbuka ulidhani utapata bad news eh? Anasema jifunze kufurahia furaha za wenzako uone mibaraka itakavyomiminika pia kwako. Hamisa wewe piga kichwa bado anapumua ili apunguze ujuaji huyu Julius na kiherehere kwenye ndoa za watu. Huyu anasema Julius wewe ndo umekuwa na shobo ndo maana hata kuona huoni. Huyu anasema Hamisa safi sana. Julius labda wewe ndio unashoboka kumjibu. Kwamba labda wewe ndo unashoboka. Akamjibu mbona? Hamisa true love, Hamisa kweli akome, ye ndo anashobo. Huyu anasema kwamba Hamisa hatujui Wasukuma tutampiga viboko. Sasa tukisha chukiaga hatunaga utani na mkwima. Huyu akaja akasema Hamisa umemjibu vizuri sana, I love you so much. Hamisa kwisha na akome, kweli kijuso huyo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema tena mkome kabisa asirudie.
Huyu anasema shemeji akaweka emoji ya love. Huyu anasema kwamba hivyo hivyo kwa sababu kwamba awe nampenda mie, kwamba awe napenda mia ya mambo. Anasema Hamisa, piga bloko kabisa watu kama hawa wajinga. Anasema kwamba wow, I like it. Hamisa da Hamisa, kuna mtu alisema eti ndoa yenu inapumulia ICU. Huyu anasema kwamba jishike saa Aziz Ki na wewe tunajua mbona. Huyu anasema kwamba Hamisa, nikiwa shabiki kindakindaki, yani fans wa Mobeto, naomba pochi moja. Hamisa afadhali odo wake mpe wakavu. Mbwa huyo. Anasema Hamisa umeliweza hilo linaloingilia mahusiano ya watu wakati lenyewe linataka kufa kwa upweke. Akaendelea kwa kusema aliyekutuma mwambie huko mambo lelelele. Anasema mtakufa kwa kufuatilia ya watu na upweke wa kukosa mwenza. Huyu anasema anasemaje? Anasema Julius sasa si mke wake jamani, au huelewi hata nini maana ya mke na mume? Muache hata akimshobokea ni mkewe ni yeye. Huyu anasema kwamba block huyu jamani. Hamisa Mobeto asibaki kwenye akaunti yako. Huyu anasema kwamba huyu anayefuatilia maisha na ndoa za watu hovyo kabisa. Huyu anasema kwamba Julius Shobo unazo wewe uliyetoka huko kama pepo hadi kwenye peji ya Hamisa Mobeto kucomment ujinga. Huyu jamaa ameshambuliwa kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba unamtaka mume wa mtu ama Julius we naye mwanaume sio? Huyu anasema du, unamuonea wivu Hamisa kweli? Maswali ni mengi. Huyu anasema kwamba we naye eti babu zima ovyo. Unasema kwamba Hamisa Mobeto, anytime I see you guys post I just smile. Huyu anasema kwamba shemeji. Huyu anasema huyu katumwa huyu. Hamisa, nimecheka eti mkome mume wangu. Komesha kabisa kenge huyo. Huyu anasema kwamba Hamisa tena akome kushobokea wanaume za wenzake, shuba mate. Haya bwana.